Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, na ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo nataka tuongelee kutembelewa na mgeni. Haleluya. Naamini mpaka leo umetembelewa na wageni wengi sana nyumbani kwako. Hata sisi kama taifa tumeshawahi kutembelewa na wageni. Tumetembelewa na rais, mpaka Rais Obama alishawahi kuja Tanzania. Amina. Kutembelewa na mgeni. Haleluya. Ni kwa sababu nilimuona Mungu anataka kutembelea watu leo hapa. Haleluya.
Amen.
Anahitaji kutembelea watu. Biblia inasema kwamba Adamu na mkewe walikuwa wamekula tunda ambalo Mungu alikuwa amewaambia wasile. Na walipokuwa wamekula tunda ambalo Mungu aliwaambia wasile, ghafla ule utukufu ukaondoka. Wakajikuta wako uchi kwa sababu wamekula tunda ambalo Mungu aliwaambia wasile. Haleluya.
Amen.
Wakajikuta utukufu wa Mungu umeondoka katika maisha yao. Wakajikuta ile nguo iliyokuwa utukufu wa Mungu imewafunika haipo tena, kwa sababu dhambi imeingia. Haleluya.
Amen.
Wakajikuta tayari ile afya ambayo walikuwa wanajivunia siku zote sasa hawatajivunia tena, kwa sababu dhambi imeingia. Wakajikuta tayari ule ulinzi walikuwa wakijivunia siku zote sasa hawatajivunia tena, kwa sababu dhambi imeingia. Haleluya.
Amen.
Wakadhani ya kwamba mambo yangeendelea vile vile, lakini kumbe dhambi ilikuja kubadilisha maisha. Dhambi ilikuja kuleta mfumo mpya. Kutoka kwenye afya, dhambi ilikuja ikaingiza magonjwa. Kutoka kwenye amani, dhambi ilikuja ikaingiza mafarakano. Kutoka kwenye uzima, dhambi ilikuja ikaingiza kifo. Adamu na Hawa wakajikuta wameingia matatizoni, wakaamua kukimbia ili kwamba wajifiche, kwa sababu dhambi imewaambata, dhambi imeambatana na wao. Haleluya.
Amen.
Wakajaribu namna mbalimbali ili kwamba wapate kujificha, kwa sababu tayari magonjwa yamefika, yameshaingia katika malango yao. Namna gani wataweza kuwa salama sasa? Maana tayari dhambi imeingia. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kuangalia namna gani watajitatulia tatizo hili ambalo limeshaingia katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo tulivyo mpaka leo, kwa sababu dhambi imeshaingia duniani. Tayari mahangaiko yameshaingia, tayari magonjwa yameshaingia, tayari maonezi yameshaingia, tayari vifo vimeshaingia. Haleluya.
Amen.
Na tunajaribu kutafuta njia mbalimbali, sema njia mbalimbali, ili tuweze kujiokoa na dhambi, ili tuweze kujiokoa na magonjwa. Sisemi kwamba hospitali hazina kazi, na kazi kubwa sana, pengine kama sio hizo tusingekuwa sisi hapa.
Haleluya.
Amen.
Tusingelikuwepo hapa. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba mwanadamu akajaribu, na mwanadamu anaendelea katika harakati za kutafuta namna ya kujikomboa kutoka katika madhara ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Maskini ni madhara ya dhambi ambayo tulizingia baada ya kwamba tumejitega wenyewe kwa kumwasi Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndipo neno la Bwana linasema kwamba wakati wa jua kupunga, sema wakati wa jua kupunga. Haleluya.
Amen.
Wakati wa jioni kama hii, Adamu na mkewe wakiwa tayari wametenda dhambi, wakiwa tayari wamefanya uasi, wakiwa tayari wamemkosea Mungu, Adamu na mkewe jioni kama hii wakasikia sauti ya Bwana Mungu akiwatembelea pamoja na dhambi zao. Wakasikia sauti ya Bwana Mungu akiwafuata waliko pamoja na dhambi zao, pamoja na magonjwa, pamoja na uchawi, pamoja na vile wamemwasi. Wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea anawafuata bustanini. Sikia nikwambie, pamoja na jinsi ulivyo wewe unajifahamu, pamoja na dhambi zako, pamoja na uchawi, pamoja na ilizi lako, leo unasikia mkutano wa Injili umekufuata huko uliko. Mkutano wa Injili umekufuata huko uliko, unashangaa. Haleluya.
Amen.
Adamu na mkewe wakasikia sauti ya Bwana Mungu anatembea, anawafuata. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kumkimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakawa wanamkimbia kwa sababu hawajui kwamba jibu lao yeye ndiye aliye nalo. Wanafikiri jibu lao liko kwa waganga, wanafikiri jibu lao liko kwenye majani, wanadhani majibu yao yako kwenye ilizi, lakini Bwana Mungu anawafuata. Bwana Mungu anawafuata. Wao wanamkimbia, wao wanajificha. Nimekuja nikwambie leo, jioni ya leo, Bwana Mungu amekuja nyumbani kwako. Bwana Mungu amekuja mtaani kwako. Bwana unamkimbia wewe, Bwana unamkimbia wewe. Ameona kwamba huwezi kujiokoa, ameona kwamba huwezi kujisaidia, hautaweza. Dhambi ni mzigo mzito, uchawi ni mzigo mzito. Amekuja kwa huruma zake. Usikimbie wewe, usiondoke. Ana haja ya kukusaidia, ana haja ya kukuponya, kwa sababu ameona mateso yako, hautaweza kujiokoa mwenyewe. Jioni leo Bwana ameachilia sauti ili kufuate nyumbani kwako. Haleluya.
Amen.
Adamu na mkewe wakakimbia, wanajaribu kumkimbia Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu ni wa ajabu sana. Sio kwamba Mungu hajajua kwamba una dhambi, ila anakuhurumia. Haleluya.
Amen.
Ndio maana jioni ile akamtembelea Adamu. Adamu kwa kutokujua akamkimbia. Haleluya.
Amen.
Akamkimbia, anakimbilia ajifiche na majani. Sikia, nimekuja nikwambia kwamba usimkimbie Bwana Mungu ukategemea ilizi. Bwana Mungu ameona ya kwamba kweli unayo ilizi, lakini haijakuokoa. Bwana Mungu ameona kweli unayo mapembe, lakini hajakusaidia. Na ndio maana jioni ya leo amekutembelea nyumbani kwako, na ndio maana jioni ya leo ameleta mkutano huu mahali hapa ili akutembelee wewe. Ameona jinsi unavyohangaika, ameona jinsi unavyoteseka, ametutuma tukufuate kwamba wewe wakati wako wa kuteseka na ilizi umeisha. Huu ni wakati ambao Bwana Mungu amekumbuka mateso yako, anauliza uko wapi? Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu akauliza, Adamu uko wapi? Nimekuja nikutoe kwenye shida, uko wapi? Nimekuja nikutoe kwenye uchawi, uko wapi wewe mama? Kwani wewe hujisikii Vyombo vya Injili. Bwana Mungu ameona mateso yako, ametutuma, anauliza uko wapi? Uko wapi wewe unayeteseka? Uko wapi? Bwana Mungu wa huruma ametutuma, maana jioni leo ni jioni ya jua kupunga, kama vile Bwana alivyotembelea kwa Adamu. Bwana leo anatembelea kwako, anauliza uko wapi? Anataka kutoa mzigo, anauliza uko wapi? Ulevi umekulemea, ulevi unakulemea, uzinzi umekulemea. Bwana anauliza uko wapi ili akutue mzigo, uko wapi? Haleluya.
Amen.
Adamu hakumwelewa Mungu. Alihisi Mungu amekuja na kiboko ili amtandike. Haleluya. Akamkimbia kwa sababu hakumwelewa. Haleluya. Naam, hata leo kuna watu ambao wanamkimbia Mungu. Wanaposikia mikutano ya injili kama hii hawaielewi. Wanahisi kwamba watumishi wamekuja hapa kututinga, wamekuja kutupigia kelele. Hapana, sikia nimekwambie, Bwana Mungu ameamua jioni ya leo akutembelee, kwa sababu ameona umekuwa kitanda cha wachawi, umekuwa kiti cha kwenda kwenye vikao. Bwana Mungu ameona jinsi unavyoteseka, ya kwamba wewe umekuwa nyama za wachawi. Wachawi wanakuangalia kwamba mwache nenepe nenepe, alafu tutakula Jumatano. Wewe Bwana Mungu amekuona wewe, na ndio maana ameleta mkutano huu. Anauliza uko wapi wewe unayeteswa na wachawi, uko wapi? Unayeminywa na wachawi, uko wapi? Maana Mungu hakukuumba ili uliwe wewe kama ng'ombe. Hapana, hapana. Bwana Mungu ametembelea leo, ametembelea leo mtaani kwako. Anauliza uko wapi? Uko wapi wewe unayeteseka?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko wapi? Adamu hakuelewa, akaanza kumkimbia Mungu. Wako hapa watu hawajaelewa pia. Wengine wanadhani kwamba mtumishi amekuja kujionesha. Hatujaja hapa kujionesha. Hapana, hapana, hapana. Ila ni Mungu wa mbinguni kwa miguu yake miwili ameamua kutembelee. Ameona unavyoteseka, ameamua kutembelee. Ameona jinsi ambavyo umepoteza matumaini yako ya mwanzo, umeyapoteza, na ndio maana jioni leo amekuja kutembelee. Anauliza uko wapi? Bwana hauonekani wewe, unayeteseka uko wapi? Unayehangaika uko wapi? Bwana Mungu ameona mateso yako, anauliza uko wapi akusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema kulikuwa na birika ambayo wagonjwa walikuwa wanalazwa pale. I say, Mungu mzuri namna hii utampata wapi? Haleluya.
Amen.
Utampata wapi? Utampata wapi wa upendo namna hii? Uniambie. Hapa wamelala wagonjwa jamii kubwa, wakisubiri maji yachemke ili atakayeingia wa kwanza apone. Lakini pembeni hivi kuna mgonjwa ambaye amekuwa na hali hiyo miaka 38. Kila akijitahidi naye leo atapona, haponi. Haleluya.
Amen.
Akijitahidi ghafla anatokea mwingine ndiye anaingia kwanza, yeye anabaki pale pale. Ndugu zake walimsahau mtu huyo, jamaa zake walimchoka kwa sababu amekuwa na hali hiyo miaka 38. Sisemi miaka 8, 38. Yani tangia nimezaliwa mpaka kabla sijazaliwa alikuwa anaumwa, mpaka leo bado anaumwa. Yani anaumwaga tu. Haleluya. Miaka 38 jamaa huyu amekuwa ni mgonjwa.
Ndugu zake wamemchoka, hawa wamechoka kuchanga hela za kumsaidia, wamechoka kwa sababu hao ndugu ambao leo wanakupa kiburi, tunapokuambia njoo kwa Yesu unasema nina mume wangu. Sikia nikwambie, kuna siku yatakapokukuta matatizo atakuchoka kwa taarifa yako, atatafuta mwingine. Wewe sikia nikupe akili, kimbilia kwa Yesu. Sikia neno la Bwana linasema mtu huyu aliachwa na ndugu zake, aliachwa na rafiki zake waliokuwa wanampa kiburi, waliokuwa wanampa jeuri, asitake habari njema za Yesu. Walimuacha, walimchoka, wakasema wewe na ugonjwa wako unatufilisi.
Amen.
Haleluya. Yeah. Tunakwambia Yesu anakuita, siku mabaya atakukuta, ndipo utajua moyo wa mwanadamu ukoje. Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linasema kwamba mtu huyu akawa amelala pale miaka 38, amepoteza matumaini kabisa, hakuna mtu anayemwangalia. Ghafla akashangaa kijana mmoja anakuja. Yule kijana anamuuliza kwamba wataka kuwa mzima? Haleluya. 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 Bila kutegemea akashangaa kuna kijana mmoja amekuja anamuuliza, mama, wataka kuwa mzima?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mama anashangaa kwamba nimetembelewa na wageni wengi, lakini sijawahi kupata mgeni wa namna hii wa kuniuliza swali eti unataka kuwa mzima. Wote ninaokuja hapa, wageni wote wanaokuja wananiuliza, wananiambia pole, wananiambia tu pole, lakini hizo pole zao hazijanisaidia kitu. Hizo pole zao nimezichoka. Mwaka wa 38 saizi ninapokea tu pole pole pole, lakini huyu mtu ni wa ajabu, eti ananiuliza, yeye aniambii pole, hapana, anasema wataka kuwa mzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umetembelewa na wageni wengi nyumbani kwako, umetembelewa na ndugu zako wengi, lakini Yesu amekuja na swali kwamba je, mimi ni mgeni leo kutembelea leo? Mimi sio kama hao wageni wengine. Swali langu ni hili, wataka kuwa mzima? Unateseka na uchawi, je, unataka kuwa huru? Wewe unateseka na magonjwa, je, unataka kuwa mzima? Wewe ulielemewa na mizigo ya dhambi, umekuwa mzinzi hata haupendi. Nimemleta mgeni leo, swali lake ni hili, unataka kufunguliwa? Haleluya.
Amen.
Wewe unayekabwa na wachawi, Yesu amenituma nikuulize, je, umechoka kukabwa? Je, unataka kufunguliwa?
Amen.
Wewe unateseka na dhambi mchana na usiku, haupendi kuwa mchawi, haupendi kuwa mlevi, haupendi kuwa mzinzi, lakini unajikuta unapelekeshwa pelekeshwa. Swali la Yesu sio pole, hapana, pole haitakusaidia. Anauliza, je, wataka kuwa mzima?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mgeni huyo aliyetutembelea leo ni wa ajabu kidogo.
Amen.
Mgeni aliyetutembelea leo ni wa tofauti.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mgeni aliyenitembelea, yule jamaa anashangaa, yule mama anashangaa kwamba huyu mgeni aliyenitembelea leo swali gani hili la kuniuliza?
Amen.
Mbona hata hajasema pole? Haleluya.
Amen.
Mbona hata aniulizi ndugu yako anakuja kukuona?
Amina.
Haleluya. Mbona aniulizi kwamba mama yako yuko wapi? Kwa sababu wako watu wengine binadamu akitaka kukusaidia anakuuliza kwanza, wewe una shilingi ngapi? Mama yako ametoa shilingi ngapi? Mume wako ametoa shilingi ngapi? Hapana, hapana. Mgeni uliyemleta leo hayuko hivyo. Yeye swali lake ni hili, wataka kuwa mzima? Wataka kufunguliwa?
Haijalishi, haijalishi wazazi wako wanasema nini, haijalishi mama yako anasema nini, haijalishi mume wako anasema nini, haijalishi. Swali la Yesu ni moja tu, wataka kuwa mzima? Wataka kufunguliwa? Je, unataka kupona? Je, unataka kutoka katika mateso? Wewe ambaye watoto wako wote shetani amewatawanya, mmoja ni jambazi, mwingine ni kahaba, mwingine ni mwizi, mwingine mvuta bangi. Yesu anakuuliza, wataka kufunguliwa?
Amen.
Pole utazikuta kwa ndugu zako huko.
Amen.
Yesu hana pole.
Amen.
Pole itakusaidia nini? Umeshazipokea pole nyingi sana, hazija kusaidia.
Amina. Amen.
Swali la Yesu ni moja tu, wataka kuwa mzima? Wewe mama ambaye miguu yako inawaka moto, hey, sikia, Yesu amekuja na swali moja, wataka kuwa mzima? Leo nimekuletea mgeni. Mgeni huyu hana pole, swali lake ni hili, wataka kuwa mzima? Haijalishi, haijalishi. Yule mama akaanza kujieleza, mimi ninateseka siku nyingi, miaka mingi, hakuna mtu yeyote nini. Hapana, hapana, hayo sio niliyojia hapa. Nimejia swali moja tu, wataka kuwa mzima?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifanye kama Adamu. Adamu ametembelewa na mgeni wa maana, anakimbia. Ametembelewa na mgeni wa msingi, anakimbia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja nikwambie kwamba mgeni aliyetembelea leo hapa ndiye peke yake anaweza kukusaidia shida yako. Usikimbie wewe bila kufunguliwa leo, kwa sababu huyu peke yake ndiye aliye na majibu yako. Usikimbilie kwenda kulewa, usikimbilie ilizi kama Adamu. Ilizi hazitakusaidia. Ni hivi mpaka leo hazikusaidia. Swali la Yesu kwako ni hili, wataka kuwa mzima? Je, unajua kwamba inawezekana ukalala bila ilizi? Unajua? Je, unataka kuwa huru leo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rapo chezaka. Hey, mgeni namna hii umpate wapi? Utapata wapi mgeni namna hii? Mgeni wa namna hii utampata wapi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua watu wengi walikuwa wanampita yule jamaa wanajidai hawamuoni. Haleluya.
Amen.
Wanajidai hawamuoni. Wanakuja, wanafunguliwa, wanaondoka, wanajidai hawamuoni. Wakati mwingine inabidi wasimsalimie kwa sababu wataona aibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanajidai hawamuoni. Sikia, huenda upo katika hali kama hiyo, matatizo yamezidi, ndugu zako hawakupigii simu, hata ukiwapigia wanajidai hawaioni. Oh, sikia, nimekuja na mgeni leo, hajaja kusema pole, amekuja kusema wataka kufunguliwa. Wataka kufunguliwa. Achana na kwamba wanakupigia simu au hawakupigia, hiyo haitasaidia. Wataka kufunguliwa. Wataka kufunguliwa. Yesu amekuja leo. Yeye sio kama wale wengine ambao walijidai hawakuoni. Yesu amekuona leo. Swali lake kwako ni hili, wataka kuwa mzima? Wataka kufunguliwa? Je, wataka kupona? Amekuona shida zako, ameona mateso yako, amekuja na swali, je, wataka kuwa mzima?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh my God. Ripo shaka. Wataka kuwa mzima?
Amina.
Je, umeugua vya kutosha au bado kidogo? Je, ulivyominywa na wachawi umeshiba au bado kidogo? Je, ulivyoonewa na magonjwa umetosheka au bado kidogo? Haleluya.
Amen.
Umetosheka na shida au bado kidogo mpaka mwakani?
Tosheka.
Usije ukawa kama Adamu ambaye Mungu anamtembelea ili Matatizo yake yeye anakimbia, kwa sababu Adamu alikuwa hajatosheka na mateso. Kama upo uliyetosheka, Yesu anakuja leo, anauliza, je, wataka kuwa mzima? Je, wataka kufunguliwa? Je, unataka kuokolewa? Je, unataka kupona?
Amen.
Stand up. Simama, simama, simama. Simama mahali ulipo. Kwa kushauriwa, dhambi hautazishinda kwa kumeza panado, kwa sababu dhambi ni mzigo ambao uko ndani, hauko nje. Na dunia nzima hakuna dawa yoyote ya dhambi isipokuwa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi peke yake, peke yake. Hakuna jibu lingine tena la dhambi. Dhambi ni mzigo mzito. Ulipo shakati. Nataka watu ambao wanahitaji kutua mzigo wa dhambi kwanza. Sijui unasumbuliwa na nini, lakini nataka watu ambao wanahitaji kutua kwanza mzigo wa dhambi. Nasema nimechoka na maisha ya dhambi namna hii. Hapana, siyataki. Nataka kufunguliwa. Inawezekana ukaishi bila dhambi. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Walioko duniani, watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Unaweza kuwa wewe. Umekinai maisha ya dhambi, yanakutemkisha maisha ya ukahaba. Kesho ulale na mwanaume yule, kesho na yule, kesho na yule, kesho kama nguo. Unasema nimechoka. Hakuna ushauri wowote unaweza kukusaidia hapo, kwa sababu dhambi sio ugonjwa wa ushauri. Mungu sio mpumbavu kumtuma Yesu. Aliona dunia hatuna jibu la dhambi, hatuna jibu mpaka leo, isipokuwa lile alilolileta mwenyewe, ambaye ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sijajua unateseka na dhambi gani, lakini kushiriki mambo ya kishirikina ni dhambi ambayo huwezi kuiacha kwa kushauriwa. Ni mpaka usalende maisha yako kwa Yesu. O Baba Kristo ashemebekes. Amina. Nataka niombe na watu ambao wanahitaji kutoa mzigo. Wanahitaji kutoa mzigo wa dhambi kwanza. Tutaomba na wagonjwa pia. Leo mizigo yote lazima uiache hapa. Iwe ni mizigo ya dhambi, iwe ni mizigo ya mapepo, iwe mizigo ya uchawi, uganga, lazima yote iachiwe hapa. Haleluya. Lakini nataka nianze na wale ambao wanahitaji kutua mzigo wa dhambi kwanza. Huo ni mzito kuliko kitu chochote kile, kwa sababu hakuna sehemu nyingine utakayosaidiwa. Kila mmoja mahali alipo afumbe macho yake sasa. Inamisha kichwa chako chini, tukiwa mbele za Bwana. Unajua moyoni mwako kwamba unahitaji kutua mzigo wa dhambi, zinakulemea, zinakuchosha. Umetosheka. Umetosheka. Unahitaji kutua mzigo wa dhambi. Nataka uinue mkono wako juu, nataka niombe na wewe sasa. Alafu mzigo utakuachia. Jesus. Jesus Christ. Usimwangalie mtu aliyeko pembeni kwa sababu haujui yeye anateseka na nini. Yesu alimfuata mtu mmoja tu. Hakuanza kusema mbona yule umemwacha? Hapana. Huenda leo ni kwa ajili yako wewe, alafu kama unamwangalia mwingine. Kumbe Mungu ameona mateso yako wewe binafsi, ambayo unateseka kwa sababu ya mzigo. Mzigo unaitwa dhambi. Dhambi ni mzigo mzito. Basi ufuatisha maneno haya sasa wakati tunaomba kwa ajili ya mzigo huo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi mwenye dhambi, nimetambua ya kuwa hakuna njia nyingine ya mimi kutoka katika mzigo huo, katika kifungo hicho, isipokuwa damu yako peke yake. Wewe uliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu, ninakupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakabidhi dhambi zangu Zote kwako Bwana, uniweke huru leo, mbali na mzigo huu wa dhambi, mbali na mzigo huu wa dhambi, unisamee kabisa, uniondolee kabisa, katika jina la Yesu, amen. Basi ngoja nikuombee. Lito sakatani echigespinti. Baba, asante kwa ajili ya damu yako ambayo inanena mema kuliko ile damu ya Abeli. Mashtaka yote ambayo yalikuwa yanawafuatilia watu hawa, enyi mapepo, enyi majini, mlikuwa unawafuatilia watu hawa kwa sababu ya dhambi, dhambi hiyo imeondolewa kwa jina la Yesu Kristo, na ninyi sharti muondolewe katika jina la Yesu Nazareth. Sharti muachie watu hawa uhuru katika jina la Yesu Kristo. Na tena Baba, naombea Roho Mtakatifu awe kiongozi wao kuanzia sasa, akaoneshe njia inayopasa wokovu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amina. Basi baada ya ibada hii mtamuona mtumishi wa Mungu hapa, tutawapa maelekezo zaidi. Nataka niombe sasa na mizigo ya magonjwa, mizigo ya uchawi, mizigo ya hivyo magonjwa, uchawi, sijui chochote ambacho kimekulemea kinakukera, wanasema inatosha. Na Yesu naye amekuja akuulize, unataka kuwa mzima? Haleluya. Sasa kama una sehemu ambapo unaumwa, utaweka sehemu unayoumwa, lakini kama ni jumla hamna shida, tutawekea mikono tu. Lakini kama una sehemu maalum utaiweka, utaweka mkono. Ila kama ni shida nyingine yote, weka tu mkono kifuani, lakini nguvu za Mungu tayari ziko hapa na zinapita kwa ajili ya kufungua watu wa Mungu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Tusogee mbele. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo wachafu, majini, uchawi, hirizi ambao mnawatesa watu hawa, kwa jina la Yesu Kristo, umefika mwisho wenu. Katika jina la Yesu, umefika mwisho wenu. Rapo sheketele binekete bishana klastos. Rino po sheketili bishanta krastish. Rapo shako tomo seketele pei. Rata ba sheketele bishakatas. Riko.